Ili uelewe pia lazima usome, lakini mwingine anaweza kawa siku nyingine zote asomi, lakini ile siku zile, kwa mfano wiki moja before UE ndo anaanza kusoma. Kwa ile pale inampelekea mwanafunzi yenye anakuwa anasoma lakini anakalili.
Yes, mambo vipi?
Poa mzima.
Unakuita nani?
Maria.
Uko kozi gani, mwaka ngapi?
IT mwaka wa kwanza.
Sawa. Tunaelekea kwenye mitihani kama tunavyojua ya mwisho kabisa mwa semista. Wewe kama wewe kwanza umeshaingia kwenye mtihani wowote wakati huo haujajiandaa?
Ndiyo, nimeshawahi kwa sababu ya changamoto mbalimbali, pengine za magonjwa ambazo huwa zinatokea ghafla tu, lakini mara nyingi sana ile experience ambayo huwaga naipata kwenye mitihani mingine, maandalizi ambayo huwaga nayafanya kwenye lecture, kwenye tutorials, presentation mbalimbali zinanisaidia. Yes, kwa wakati ambao nakuwa sijajiandaa.
Matokeo huwaga yanakujeje? Kwa mfano, na tukumbushe ilikuwa ni lini, yani unakumbuka bana, hichi kipindi mimi niliingia bila kujiandaa kabisa na mtihani.
Kujiandaa. Matokeo huwaga yanakuja, yani usipojiandaa yanakuja matokeo ya katikati, sio mazuri sana, sio mabaya sana, lakini wakati mwingine Mungu unakuta anasaidia tu kwa miujiza yake, shangaa matokeo yamekuja nini mazuri. Ila nakumbuka semester ya kwanza, yani kuna mtihani mmoja yani niliingia ninaumwa sana. Kwa hiyo mtihani niliingia bila kujiandaa, lakini matokeo yake namshukuru Mungu yalikuja ya kawaida mazuri.
Ndani ya mtihani kuna tofauti gani kati ya kuelewa na kusoma? Yaani unapoingia kwenye mtihani kuna utofauti gani kati ya kuelewa na kusoma? Halafu huwa ina matokeo gani ya mtu ambaye ameingia ameelewa, lakini pia na mtu mwingine ameingia amesoma?
Ah, okay. Hapo tofauti ipo kwa sababu yani kati ya kusoma na kuelewa, kwanza ili uelewe pia lazima usome, lakini mwingine anaweza kawa siku nyingine zote asomi, lakini ile siku zile, kwa mfano wiki moja before UE ndo anaanza kusoma. Kwa ile pale inampelekea mwanafunzi yenye anakuwa anasoma lakini anakalili, aelewi. Kwa hiyo unakuta swali kwenye mtihani likabadilika kidogo tu, kwa sababu alikalili, yeye akawa ana force afanye kile ambacho alikalili, lakini sio kile ambacho amefanyaje, ameelewa. Kwa hiyo kuelewa ni muhimu zaidi, unakuwa very technical, kuchagua mitego mbalimbali ya maswali na unakuwa very sensitive na uhakika na kile ambacho unakifanya.
Oa, ulikuwa unaelewa hiyo? Ili uingie kwenye UE unatakiwa uelewe na usikalili, sio? Sawa mwanangu, daka hiyo. La mwisho kabisa mimi nakupa hii hapa. Umeshaingia na formation?
Hapana.
Umeshaingia na kijimemo chochote, kijikaratasi fulani?
Hapana, kwa sababu najiamini na pili pia naamini sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho nimejiandaa kutoka huku nje ninaweza kwenda kukijibia hata nikiwa ndani ya mtihani.
Unamshauri nini kijana ambaye hawezi kuingia kwenye mtihani mpaka awe na formation?
Kwanza huyo hajiamini pia hata katika mambo yake ya baadaye sidhani kama atakuwa na uwezo wa kufanya kitu akiwa yeye kama yeye. Kwa hiyo cha kwanza ni kujiamini wewe mwenyewe kwamba unaweza, hicho ndio cha msingi. Yes.
Bana dada ametisha sana. Unaitwa nani? Tukumbushe tena.
Maria.
Maria. Sharon nyingi kwa Maria bana kutoka EFM ametupa manondo ya kutosha. Bana kijana usitengeneze formation, lakini pia jiamini, sio?
Yes.
Shukrani.